Seba, nimekufuata hapa kazini mume wangu kwa sababu nataka ukazungumze na mama yako. Katisha hiyo safari, mwambie kwamba umerudi safari, mdanganye hata kitu chochote, kwa sababu hali ya mama yako haikuwa nzuri. Alikuwa na malaria ambayo iko juu sana, na Chiku aligoma kumpeleka hospitali. Yaani mama yako alinipigia simu nilipofika pale nyumbani, nikajua anakuja kunifia kwenye mikono yangu niambiwe mimi nimemuua ni. Lakini kwa sasa anaendelea vizuri mume wangu, kama nilivyokuambia jana. Lakini nimekaa pale hospitali nikafikiria, nikaona kwani unaendelea kumdanganya? Ye mwenyewe ameshathibitisha kwamba amefanya makosa na anahitaji msamaha wetu. Sasa utaendeleaje kumwadhibu? Ndo maana nimekuja hapa Seba, hebu twende mume wangu, twende hospitali, mwambie tu umerudi.
Sara, nisichotaka ni kwamba mama yangu afanye maigizo. Nimetoka nimeenda kumsalimia alafu akaanza uigizaji. Sitaki tabia yake ya kukunyanyasa na sitaki tabia yake hata mara moja ya kukuongelesha vibaya, kwa sababu hana haki ya kukuongelesha vibaya. Kwa nini akuongeleshe vibaya? Umewahi kumkosea nini mama yangu? Kwa nini hakupendi? Hapana, bado sijafikiria kuweza kurudi. Namjua mama yangu vizuri. Wewe unajuaje hiyo sio mbinu mimi ya kunirudisha? Halafu kile kimwanamke kama mti wa mpilipili kirejee pale nyumbani, na mimi sitaki kirejee pale nyumbani. Ni kama kweli umekafukuza kakaondoka, naona hata alama ya miguu yake katakuwa kamefuta, kwa sababu sitaki kukaona kabisa. Kanantia, yani napata hasira, nitakuja kumpiga mtoto wa mtu na baadaye haja nitafutie matatizo bure. Wakati Sebastian huwa sipendi ukorofi na mtu hata mara moja, mke wangu.
Seba, unaniamini mke wako? Niamini mimi mke wako, na kuhakikishia kabisa mama hawezi kufanya hivyo. Hali ya mama mwenyewe ungeiona Seba, ungeshtuka. Wewe ni mtoto wake, tena ni mtoto wake pekee, na katika kitu ambacho siwezi kukifanya ni wewe kukutenganisha na mama. Sioni sababu kwa nini nikutenganishe na mama. Wewe na mama mnatakiwa muwe kitu kimoja, tena mpendane kweli kweli, kwa sababu yule ni mzazi wako. Mimi ni mke wako, nina nafasi yangu, na mama yako ana nafasi yangu, nafasi ambayo sitaka niingilie kamwe, kwa sababu majukumu ya mzazi ni makubwa. Seba, nakuomba mpenzi wangu, twende ukamsalimie mama yako, japo anaweza akajisikia furaha na hali aliyokuwa nayo akabadilika, kwa sababu asije akafa ha? Akasema mimi ndo nimeku.
Bosi, nimepigiwa simu, sijui ni nani, hajajitambulisha vizuri. Amesema uende chumba namba 206. Ni muhimu sana kwa wewe kuweza kufika pale kwa sababu kuna jambo la msingi sana ambalo unatakiwa kulijua. Sijui ni kitu gani bosi, kwa sababu nimejaribu kumchunguza lakini anaonekana hakutaka kuniambia. Na kama unavyojua, mtu mwenye nia kukwambia atakwambia tu, lakini alinyamaza kimya. Niliendelea kumdadisi zaidi kwa nini yuwe hospitali. Akasema hapo kwenye hospitali kuna ukweli lazima usemeke. Nilimuuliza ni ukweli upi huo ambao anasema, lakini hakutaka kuniambia. Akaniambia tu mwambie Hadija afike katika chumba namba 206. Na ndipo nilipokuja nikasema labda yawezekana kuna jambo la muhimu unatakiwa ulijue bosi wangu. Mpaka mtu hataki kujitambulisha mpaka ufike pale, ina maana kuna kitu cha muhimu anataka kusema, ama kuna jambo ambalo limetokea, sijui bosi wangu. Chumba namba 206? Kwa nini 206? Huyu mtu aliyezungumza nawe ni mwanaume mwanamke? Na je, ana malengo gani na mimi? Kwa nini aniite hospitali? Nashindwa kuelewa kabisa. Sikiliza nikwambie, Whitney. Yawezekana labda ulivyomsikia alikuwa anaumwa. Ama je, hapo hospitali anafanya kitu gani? Sidhani kama nitaweza kwenda mwenyewe. Itabidi tuende wote. Tutafute mtu ambaye atakaa pale tuende wote. Ama nitamtaarifu rafiki yangu anafanya kazi pale. Nitakwenda naye. Kwa sababu usije ukakuta mtu ameniwekea mtego. Mpaka mtu anakuita hataki kujitambulisha nini, huwezi kujua. Unaweza ukakuta mtu anataka kukubebesha malawama ambayo yasio kustahili kuyabeba. Huwezi kujua.
Mimi sifahamu bosi, lakini ni vizuri hata mimi naona ukienda na mtu ili chochote kisije kikakupata, kwa sababu huwezi kujua. Yawezekana ndiyo kuna kitu muhimu unatakiwa kujua, ama yawezekana kuna shida huwezi kujua ambayo wewe unaweza ukatatua. Kwa hiyo bosi, mimi nilikuwa naona uende tu. Hivi nikuulize, wewe Yorini una matatizo gani? Unamwita nani hivyo? Unaniita mimi wewe? Hujui jina langu? Yorini, hicho kiburi chako hakina muda mrefu hapa. Na ninakwambia tena, unatakiwa uwe msikivu na uwe unajua namna ya kuwaheshimu wenzako. Wape wenzako mipaka kila wanapohitaji mipaka hiyo. Sio kila mtu tu unapenda yani kumchanganya na wewe, kwa sababu wewe ni mjinga unafikiri kwamba kila mtu ni mjinga. Sikiliza nikwambie Yorini, yawezekana labda wakati unafanyafanya hicho unachokifanya uliwekwa tu hapo na hauna skills, hauna experience, hauko vizuri katika swala zima la usekretari. Nikwambie kabisa, kwa sababu mimi nashangaa wewe ni sekretari tu, lakini unavyonijibu na kuniita kama umeibeba ofisi, bila kusahau kwamba hata hii ofisi mimi ni sehemu ya hii ofisi.
Kwani mwosha vyombo unasemaje? Unasemaje? Yaani unataka kushindana na mimi Yorini? Hivi mwosha vyombo na mpika chai, kuna kitu ambacho kinasomewa cha kupika chai na kuosha vyombo? Nikuulize tu, hivi ukiitwa wewe kuna shida gani na ukiitwa Pendo? Sioni sababu. Najiuliza tu. Sasa hivi nasikia unaenda unasoma. Unafikiri kwamba unaweza ukachukua cheo changu hapa ofisini? Unafikiri kwamba yani unaweza uka ninyang'anya cheo? Yani hata usome ufike wapi? Hata usome ufike wapi? Kwa Yorini utagonga mwamba. Tena utagonga mwamba kweli kweli. Na nikwambie, nimejipanga vilivyo. Nimejipanga vilivyo kweli kweli, kwa sababu nimekuona tokea umekuja hapa ni kukaa na huyo babako mkwe. Angekuwa anakuona umuhimu angekusomesha tokea zamani.
Oh, kumbe tatizo ni hii kazi yako ambayo wewe hata hujui majukumu yake. Ngoja nikwambie Yorini, tena unisikilize kwa makini. Katika hii ofisi hujui vizuri, hujui ni nani ambao wana share katika hii kampuni. Sitaki kukufungulia sana, lakini nataka nikwambie, fanya kazi vizuri, waheshimu watu wote wanaokuja hapa. Sio kila wakati mtu anakupatia nafasi unaichezea. Ipo siku utatafuta hata nafasi ya kuchezea. Nakwambia tena, na kuhakikishia hautoipata. Kwa sababu gani? Una akili za kijinga. Unapenda kujidai kama wewe kwa sababu umewekwa hapa mbele ya ofisi, kila mtu anayepita ni akuone wewe, ukajikuta wewe ndo mkubwa katika hii kampuni kuliko hata bosi mwenyewe mwenye kampuni. Usisahau baba mkwe ndo mwenye kampuni na baba mkwe ni
Mama yangu, mimi nakujua vizuri bwana. Hebu niambie, mama una tatizo gani eh? Maanake mama wewe ni spana mkononi kuliko mimi ambaye nina hivyo vijidudu ambavyo unasema kila wakati. Halafu mama, nimeshangaa wewe na baba mnaongea, baba sijui unataka uombe msamaha. Uombe msamaha kitu gani mamangu? Eh? Unaomba msamaha kweli ama una kitu chako ambacho unataka kukifanya? Kwa sababu mimi sikuelewi kitu ambacho mama yangu unachokizungumza kila wakati. Nikwambie tu, sikuelewi. Najiuliza, kumbe kweli waga nilikuwa nasikia. Najiuliza, hiki kitu kweli kinawezekanaje kwamba shetani akizeeka na kuwa malaika? Mama umebadilika, umeota mbawa za umalaika, unataka kupaa. Mama unaongea yani kama vile mama sijui eh? Mama, hau moto unaokuchoma ni mkali sana mpaka umeamua sasa kutubu zile dhambi zako. Sijaelewa mama yangu, shida ni nini eh?
Nakubaliana na wewe. Inawezekana sasa huyu shetani ameshachoka na anataka umalaika ndani yake. Pili, nimefanya mambo mengi maovu. Pili, nimefanya vitu vingi ambavyo sio vya kupendeza. Hata wewe pia mwanangu, sasa hivi inabidi uanze kutubu na kurudi katika mstari ulionyooka, kwa sababu hayo mambo ambayo unayafanya na kuyaendeleza sasa hivi, nikwambie tu ukweli, hayatakusaidia popote na wala hayatakufikisha popote. Pili, Mimi mama yako nimekuwa ni jeuri kwa miaka mirefu, nimekuwa nikimtesa baba yako. Lakini baba yako hata siku moja kuwahi kunirudishia, hata alivyotembea na Adija, amekuja kutembea akiwa mzee. Wakati yuko kijana, aliniangalia tu na akaenda na shughuli zake. Kuna wakati niliomba mwanangu upate mwanamke ambaye atakuwa mvumilivu, kwa sababu ukipata kichefuchefu.
Mama yangu. Mama yangu, mimi nikizeeka nitakuwa kama wewe. Kuutafuta malaika uzeeni. Mama, na kweli yule mzee umemnyoosha. Mzee mpaka ametoka nywele za upara. Mi nikajiuliza baba vipi? Mbona mama ameota nywele zote, baba ana nywele za upara? Nikaamini wanaume tunapitia mateso magumu. Mama yangu, wewe ni kama moto wa kifuu. Yaani ulikuwa ukifukuta huko nyumbani, kila mtu anabaki anatoa macho. Hacha wale wake wangu ulivyowanyosha, wake wa ndugu zangu. Ah, mama yangu wewe, dhambi ulizokuwa nazo mama, hii jehanamu lazima uishi sana. Mama, umekaa hapa hospitali tu kwa muda mfupi hivi, lakini unaweweseka eh? Unafikiri Mungu amekupiga kipigo? Mungu akupiga kipigo gani? Hicho kipigo ulichokipata mamangu, bado mama, unatakiwa yaani ukae hapo hospitali, hata kufungua huo mdomo inakuwa ni tatizo. Hivyo ndo vipigo.
Yaani Bili mtoto wangu, mimi nimejitahidi, nataka niombe msamaha, lakini wewe mambo ambayo unazungumzaga katika huo mdomo wako hayajawahi kunibariki hata mara moja, hata mara moja. Pili, badilisha mwenendo mwanangu. Unajua nikwambie kitu, sasa hivi naendelea vizuri, hata usifikiri kwamba eti mama yako eti naongea hivi kwa sababu nataka kufa ama nataka kukata roho. Hapana, roho nina roho tisa tisa, haziwezi kukatika sasa hivi. Nikwambie tu mimi mama yako ni kwamba nimechoka kufanya maovu na hayajawahi kunisaidia kitu chochote hata mara moja. Papa yangu, na wewe badilisha mienendo yako.